Leo tutaangalia integers. Integers ni aina ya namba kama tulivyokuwa tunajifunza kipindi cha nyuma, tulijifunza whole numbers, tukajifunza natural numbers. Kwa na integers nazo kiufupi, yani kwa maana ndogo na rahisi, hizi ni aina za namba. Sawa. Na kuelewa aina hizi za namba tunahitaji kujua properties au tabia zake, namba hizi zinakuwaje. Kwa hiyo tutaangalia leo kiufupi jinsi integers zilivyo. Muhimu cha kwanza kujua ni hizi alama mbili. Moja ni hii positive sign na nyingine ni negative sign au alama ya kutoa. Kwa kuna hii ya kujumlisha na ya kutoa. Hizi ukiwa unafanya operations za namba, maana yake inaweza ikawa ni tofauti kidogo na hapa. Kwa sababu nikikwambia mbili nikakuwekea alama hii jumlisha mbili kwa mfano, inamaanisha hiyo ni unajumlisha tu 4, sawa. Nikikwambia 4 toa 2, hii ni 2. Kwa hapa zimetumika kufanya operation, lakini alama hizi sasa zinaweza zikakaa zenyewe peke yake na namba. Mfano nikawa na positive 2, nikawa na negative 4, negative 6, positive 5. Hizi zote hizi ni namba na zina maana. Kwa hiyo ukiona alama hii ya kutoa au kujumlisha imekaa kwenye namba, basi ina maana yake. Na kawaida hii alama ya kujumlisha siku zote ni kubwa kuliko alama ya kutoa. Alama ya kutoa inamaanisha kitu ni kidogo, alama ya kujumlisha kitu ni kikubwa. Kikubwa kutokana na nini? Nadhani mtakuwa mnakumbuka number line. Nilifundisha number line wakati tunasoma hizo types of numbers, na ngoja tutapitia kidogo ili muweze kuelewa. Whole numbers tulisema ni namba zinazoanzia sifuri kwenye number line mpaka infinity, huku yani zinaendelea tu. Kama hapa tuna sifuri kwenye mstari wetu wa namba, basi kuna moja, kuna mbili, kuna tatu na kuendelea huku unaendelea mpaka mwisho infinity huko, yani haina mwisho mpaka utakapotaka mwenyewe kuishia. Lakini upande huu wa pili wa sifuri tumesema kuna namba ambazo zinakuwa ni ndogo ya sifuri, yani hizi thamani yake ni ndogo kuliko sifuri, na hizi ndio hizo zinazopewa negative sign. Kwa huku kuna negative 1, kuna negative 2, kuna negative 3 na kuendelea huku unaenda mpaka mwenyewe infinity utakapofika. Kwa hii set ya namba zote hizi ndio ina represent integers. Integers ni whole numbers, haziko katika sehemu, haziko katika desimali. Zinakuwa ni namba ambazo ziko kamili, lakini zinaanzia kwenye negative mpaka positive infinity. Sawa. Kwa hiyo na kitu chingine cha kujua ni kuwa hizi namba hizi za upande wa kulia hizi 1, 2, 3, ukiona namba haina sign yoyote, basi hiyo namba kiuhalisia ina positive sign. Positive sign unaweza ukaiweka kwenye namba yako kama ni 2, au nikiacha hivi inamaanisha ile positive sign ipo lakini haijaonekana. Sawa. Kwa hizo ndio integers zilivyo. Sasa tujifunze tena, kuna kama tulivyosema hii sifuri kwenda upande huu, hizi namba zote hizi inamaanisha ni ndogo zaidi ya hizi, thamani inazidi kupungua kadri unavyotoka upande huu wa kulia kuja huu wa kushoto. 3, 2 ni ndogo zaidi ya 3, 1 ni ndogo zaidi ya 2, 0 ni ndogo zaidi ya 1, na negative 1 ni ndogo, negative 2 ni ndogo kuliko negative 1, negative 3 ni ndogo kuliko negative 2. Sawa. Yaani hicho ni kitu muhimu cha kujua mpaka hapa. Alafu tutaangalia sasa jinsi ya ku represent hizi vitu. Kama unataka kuandika hii negative 3 ni ndogo kuliko negative 2 inaandikwaje? Kitu chingine kwanza cha kujua kabla hatujaangalia hizo equality sign ni kuwa integers zinakuwa denoted by z. Kama mnakumbuka whole numbers tulikuwa tunazidenote kwa w. Sasa z ni herufi inayo represent set ya namba za integers. Kwa hiyo mkumbuke hiyo z integers. W ilikuwa ni whole numbers, natural numbers ilikuwa ni n. Sawa. Tuendelee. Na sasa hivi tuangalie inequality signs. Sasa inequality signs na maana gani? Katika mahesabu yote ambayo tulikuwa tunafanya hapo kipindi cha nyuma, nakumbuka na mkumbuke pia yenyewe, ilikuwa kila swali ambalo tumelifanya tunasema mfano 2 jumlisha 6, hii itakuwa sawa sawa na 8.
Kwa hiyo hii alama hii ni alama ya sawasawa au tunaita equality sign. Kwa Kiingereza hapa tunasema 2 plus 6 equals 8. Kwa hiyo this is the equal sign. Lakini tulikuwa tunaongelea inequalities, tunaongelea situation ambayo naweza ni namba ikawa ni ndogo zaidi ya jibu ambalo ninalo. Mfano upande huu ningekuwa nina 9, upande huu ningekuwa na 9, basi nisingeweka sawa sawa. Ningeandika 2 jumlisha 6 inatakiwa iwe ndogo ya 9. Sawa, iwe ndogo kuliko 9 kwa sababu tunapata 8, 8 ni ndogo kuliko 9. Kwa hiyo ndio tutakuwa tunaziangalia hizi alama. Na hizi alama basically kimsingi zipo kama 4. Ya zipo 4. Kuna alama ya kuonyesha kuwa kitu hichi ni kidogo kuliko chengine, kuonyesha ni kikubwa kuliko chengine, kuonyesha ni kidogo au ni sawasawa, na kikubwa na kisawasawa. Na tuziangalie sasa hizo alama. Ya kwanza ni hapa alama ambayo inaonyesha kitu ni greater than, ni kikubwa kuliko chengine. Alama yenyewe ndio hii hapa. Kwa hiyo alama hii inatumika kwenye namba, mfano kwenye hii number line. Tunajua hapa ni tulisema moja ni ndogo kuliko mbili. Kwa hiyo mbili ni kubwa zaidi ya moja, sawa. Sasa kuiandika hii kihesabu, sio utakiwi kuandika maneno yote kuwa 2 is greater than 1. Tunatumia hii alama, inarahisisha. Mtu yote anayejua hesabu akiona umeandika alama hiyo anakuwa anaelewa umemaanisha mbili ni kubwa zaidi ya moja. Kwa hiyo tutatumiaje? Mfano ndio huo, mbili ukitaka kuandika ni kubwa zaidi ya moja utaiweka tu hiyo alama, mbili ni kubwa zaidi ya moja. Basi 4 ni kubwa zaidi ya 3, negative 1 ni kubwa zaidi ya negative 3. Naona kwenye namba line yetu huku negative 3 ni ndogo kuliko negative 1, sawa. Kwa negative 1 ni kubwa kuliko negative 3. Kwa hiyo ndio alama ya greater than inavyotumika. Tuangalie alama nyingine ya kuonyesha kitu ni kidogo. Hii ndio alama ya kuonyesha kuwa namba moja ni ndogo kuliko namba nyingine, inaitwa less than sign. Mfano kwa hapa, mifano hii tunakiangalia, tunasema mbili ni kubwa kuliko moja, lakini naweza nikaandika kwa lugha nyingine kuwa moja ni ndogo kuliko mbili. Sawa, vyote vina maana hiyo hiyo. Kwa hiyo nikitaka kuandika 1 is less than 2, nitatumia 1 kwanza, nitaanza nayo, alafu nitaweka is less than 2. Moja ni ndogo kuliko mbili. Ukiandika vile vile negative 3 ni ndogo kuliko negative 1. Sawa, nadhani tushaelewa. Tuangalie alama nyingine. Alama nyingine ni hii hapa. Alama hii nayo ni inaonyesha kuwa kitu ni kiko greater than or equal to chengine. Yaani hicho kitu kinaweza kuwa ni sawa sawa au ikawa ni kikubwa zaidi. Sawa. Kwa mfano kwenye ile nilionyesha 2 jumlisha 6 ni sawa sana 8. Sawa. Mtu akikuandikia kuwa 2 jumlisha 6 inaweza ikawa ni 8 au kubwa zaidi ya 8, itakuwa sio kweli, kwa sababu haiwezi ikawa kubwa zaidi ya 8. Tuchukulie mfano na vitu. Tuseme vitu gani? Labda una kalamu. Una mifuko miwili ya kalamu, na mfuko mmoja una uhakika una kalamu mbili, na mfuko mwingine hujui una kalamu ngapi, lakini unajua ni zaidi ya moja. Kwa hiyo hapo kama ile box la kwanza lina kalamu, tuseme tuzipe herufi A, na lile jingine lina B. Kwa hiyo una uhakika kabisa katika hili box B kutakuwa kuna kalamu ambazo zinaweza zikawa ni sawa sawa na zile zilizokuwa kwenye A au zikawa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo kuiandika ndio utaandika hivyo kuwa A ni greater than au equal to B, ukimaanisha kuwa inaweza ikawa ni sawa sawa alama hii au ni kubwa zaidi vitu vilivyokuwa. No, hii nimeigeuza. Inatakiwa iwe ni B ndio less than, B ni greater than. Vitu vilivyokuwa kwenye B vinaweza vikawa ni sawa sawa au vimezidi vile vilivyokuwa kwenye A kama ni kalamu. Sawa. Kwa hiyo ndio alama ya greater than au equal to sign. Hii ni kitu ni kikubwa au kinaweza kuwa sawa sawa. Na alama ya mwisho ambayo unaweza ukawa umeiguess mpaka sasa hivi ni opposite ya alama hii. Alama yenyewe ni ya less than or equal to. Less than or equal to sign ndio hii hapa. Na hii inaonyesha kuwa ni kitu kinaweza kuwa ni sawa sawa au ikawa ni kidogo zaidi ya chengine. Kwa mfano ule ambao tulisema tuna kalamu kwenye box A ziko idadi kadhaa na kwenye box jingine liko idadi kadhaa B. Kwa kwenye A Zinaweza zikawa ziko sawa sawa au zikawa ni ndogo kuliko zile zilizokuwepo kwenye B. Sawa, ndio hii alama inavyotumika. Kwa hizi ndo alama ambazo zinaitwa inequality signs. Hatutumii tena sawa sawa. Kitu kinaweza kuwa kikubwa kisiwe sawa sawa. So lazima kila unapofanya hesabu, kila unapokutana na situation ya hesabu, kila kitu kiwe sawa na mwenzake. Kwa nadhani mpaka hapo nimeeleweka. Na tutaangalia tena nini? Operations sasa za integers kwenye video ijayo. Kwa hiyo cha kukusihi ni vile vile endelea kufanya mazoezi, usiishie hapa, yani fanya maswali mengi kadri unavyoweza. Usipoelewa uliza, muulize mwalimu wako, muulize rafiki, yote wanaoweza, na tukutane kwenye video inayokuja. Asante.